Njombe NET Event 2026. Tumaini lenye baraka, na mnenaji mkuu ni Baraka Butoke. Kwa tumaini lenye baraka na mnenaji mkuu ni Baraka Butoke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama tu kushukuru na kikubwa kuwakaribisha na kuhakikishia kwamba shughuli hii ya Mungu itafanyika kwa amani kubwa na usalama mkubwa.
Amen.
Na sisi tulichokihitaji watu wa Njombe ni kupata siku 21 ambazo kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania na nchi zinazotuzunguka wataifuatilia Njombe kwa siku 21, na hata wale ambao wamekuwa wakisikia tu Njombe hawajui inapakana na wapi, imetokea wapi, naamini sasa siku 21 zimeupa utambulisho mkubwa mkoa wetu, lakini zitakuwa zimetoa utambulisho mkubwa kwa kanisa la Njombe.
Amen. Amen.
Tunawakaribisha sana, na sisi kama mkoa pale, watumishi tulioko pale mkoani, basi tumejichanga ile wiki ya mwisho angalau tupate kwaya mbili
Amen.
zitakazo kuja kuungana na kwaya zetu hapa.
Amen.
Kwa hiyo tutakuwa na ile wiki ya mwisho Ijumaa na Jumamosi, basi tutakuwa na kwaya yetu The Famous Kurasini watakuwepo hapa, lakini pia kwaya yetu ya Galilaya Kigamboni watakuwepo hapa,
Yes. Amen.
na marafiki zetu wengine wa Magomeni pia wametuambia watashiriki nasi kwenye juma lile la mwisho.
Amen.
Tumeyafanya haya ili kuweka uzito wa mkutano, tukiamini kwamba kwaya zetu zinafanya vizuri sana na tungehitaji tuongeze nguvu ya viongozi wetu na wanenaji wetu kujua kwamba sisi kama kanisa la Njombe tulifanya maandalizi ya kuhitaji mkutano huu, na tunafarijika tulipoona kule Songea kwenye Nyayo watu wamebatizwa 6 na watu wanatoa ushuhuda mwingi.
Yes.
Kikubwa niamini tu kwamba mkutano huu utasaidia kubadilisha maisha ya Watanzania, lakini maisha ya Wananjombe.
Amen. Amen.
Na viongozi wetu watakapoanza sasa kwamba tunajenga kanisa hapa, naamini kwamba NET Event hii imebadilisha pia mioyo ya utoaji kwa watu wetu.
Amen.
Kwa hilo ndilo kubwa ambalo naamini kwamba tukisema tunaanza ujenzi, NET Event imetubadilisha.
Yes.
Niwashukuru wanenaji kwenye malezi, wanenaji kwenye swala la ndoa na migogoro, na wanenaji wengine wote ambao wamenena. Naamini mafundisho yale yana mchango mkubwa sana ndani ya kanisa, lakini na watu wote wanaotufuatilia, na mtaona utofauti wa mafundisho ya kanisa, mafundisho ya dini ambayo ni rasmi na mafundisho ya dini ambayo yanatupa shida ya kutofautisha. Niliwaambia siku ile, na mchungaji Butoke, unajua mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu.
Yes. Yes.
Nimeamua kesi nyingi sana za ramli chonganishi, lakini nimekuja kushuhudia pia mahubiri mengi sana chonganishi. Kuna mahubiri ukiyasikiliza, ukiyaona kwenye TV, unaona kabisa yanafanana na ramli ambazo nimeziamua kwenye waganga wa kienyeji na wananchi.
Right. Right. Right.
Wananchi hawaambiwi kwenda kwenye matibabu, wanaambiwa na mapepo, wanakemewa, wanaambiwa kuna utajiri wa kuja, ukipewa maji, ukipewa mafuta unatajirika. Kwa hayo yote nimeyaona, nadhani kwamba mafundisho kama yanapokuwa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii yatasaidia watu wetu kuweza kupima imani ya kweli na kanisa la kweli, na itatusaidia.
Yes.
Baada ya kuyasema hayo, nakushukuru, naomba nikukaribishe uendelee, na si tupo na nitakuwepo kwa siku zote zilizobaki.
Amen. Amen. Jamani, mnasemaje kwa mtu huyu wa Mungu? Mheshimiwa, kabla hujaondoka, tunatamani tukufanyie ombi la baraka. Mungu amekupatia majukumu mazito kuwa kiongozi katika taifa letu, katika mkoa huu wa Njombe, na tunapopata nafasi kama hii, sisi wajibu wetu ni kuinua mikono yetu kuwaombea neema, rehema na hata uongozi wa Roho Mtakatifu mnapotimiza majukumu yenu.
Asante.
Nimkaribishe Mchungaji Singo, Mchungaji Jonas Singo, rafiki yetu, karibu sana Pastor. Embu mweke mkuu wa mkoa pamoja na timu yote ya uongozi wa mkoa huu mikononi mwa Bwana. Lakini pia chukua fursa hii kuliombea taifa letu. Karibuni katika maombi. Kwa nini tusisimame tunapokwenda kuomba?
Niombe waliomsindikiza mheshimiwa pia waje ili wawe sehemu ya hizi baraka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunasemaje kwa ajili ya mkuu wa mkoa wa Njombe? Haleluya. Huyu pia ni mwimbaji wa Kurasini. Kwa hiyo anapoialika Kurasini na yeye ataimba siku hiyo bila shaka. Tuombe. Baba wa mbinguni, wewe ndiye unayeweka watawala kila mahali kwa kuongoza na kuwaelekeza watoto wako. Tunakushukuru sana kwa mkoa huu wa Njombe chini ya Mheshimiwa Anthony Mtaka kwa namna ambavyo wao wenyewe wametukaribisha. Bwana, hiki ni kiwango kikuu cha ukarimu. Na kwa sababu ya ukarimu wao mkoa wa Njombe hautabaki kama ulivyo. Kama ulivyombariki Ibrahim, mkoa huu nao ukabarikiwe. Bwana, baraka tele zikaonekane kwa watumishi na wananchi wa mkoa huu. Epusha migogoro, epusha kila aina ya balaa na mikosi ya kila aina. Mkoa huu uwe mahali salama pa kuishi, uwe mahali salama pa kuwekeza, uwe mahali salama ambapo kila mmoja atafurahia kufika mahali hapa. Endelea kumpa mheshimiwa huyu hekima zitokazo juu. Bwana anapoongoza mkoa huu na kumshauri rais, endelea kumbariki sana kwa neema yako. Ongeza fursa katika mkoa huu, na chini ya uongozi wake Bwana, Njombe ikasonge mbele. Tunawaombea hata na wasaidizi wanaomsaidia, hasa hao waliokuja naye. Bwana, baraka zako ziandamane pamoja nao. Ikikupendeza Bwana, wapande cheo. Hawawezi kukaa na mtu aliyebarikiwa nao wakabaki pale walipo. Wainue zaidi kwa utukufu wa jina lako. Tunamwombea huyu mheshimiwa, naye siku fulani mpatie mahali pakubwa zaidi atakapobariki jamii kubwa zaidi ya Watanzania kwa utukufu wa jina lako. Tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, anapoliongoza taifa hili, hekima, ulinzi, Bwana vikawe juu yake. Bwana, tunakusihi ya kwamba katika kuongoza kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu, mbariki sana. Wasaidizi wake wabarikiwe, waongezee maarifa, Tanzania ikawe na ustawi, Tanzania ikabarikiwe, utukufu wako ukaonekane Tanzania. Tanzania ikapige hatua kiuchumi, ikapige hatua kimaendeleo, na tunapokuwa katika amani timilifu, neno lako lihubiriwe na wengi wakapate kuokolewa. Neema yako iwe nasi, tubariki tunapokuwa hapa Njombe mpaka miisho ya mikutano hii, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, amen.